Okay, karibu sana kupitia hapa Mandai TV, sehemu pekee ambako wewe unapata kujifunza au kujua vitu kwa kina kuhusiana na nini ambacho na kimaanisha au kipi ambacho mimi nazungumza. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, more info, more update ambaye nakupa update kupitia hapa pa Mandai TV, sehemu pekee ambako wewe unapata kujifunza au kuburudika kwa kina muda na wakati wowote ule. Hapa tunapita katika mitandao ya kijamii na kukupa update au story kubwa ambazo zinakuwa zina trend zaidi, na wewe pia unaweza ukaona au ukajifunza kwa kina. So moja ya kitu ambacho huwa kinakuwa kina mambo mengi sana au kinazungumzwa sana ni kuhusiana na DC wa Insta. Hapa namzungumzia Mwijaku. Mwijaku licha ya kuwa na mambo mengi au licha ya kuwa na vitu ambavyo huwa vinasema sana au vingine vinakuwa vinaelimisha kwa kina, lakini sasa amekuja na fakti zake 12 kuhusiana na smart dating au smart marriage from DC. Yani hapa hizi yeye anaamini kwamba mtu ambaye una date naye akiwa smart au ndoa smart na kuwaje. Kwa hiyo akatoa mfano wake 12, mambo 12 kuhusiana na hicho, yani ili ujione au mpenzi wako umuone yuko smart. Hizi ni vitu ambavyo yeye Mwijaku ameviorodhesha. Cha kwanza amesema kwamba hauwezi kumpenda mtu ambaye yeye mwenyewe ajipendi. Hiki ni kitu ambacho yeye cha kwanza ameamua hivi kusema kwamba katika mambo yake 10 au fakti zake 10 kuhusiana na smart dating au smart marriage, kitu cha kwanza huwezi kumpenda mtu ambaye yeye mwenyewe ajipendi, kasema Mwijaku. Cha pili amesema kwamba mtafute Mungu kisha tafuta mwanamke bora. Ukiwa na hayo mambo mawili, swala la hali ngumu ya uchumi binafsi, afu akaweka katika mabano Kiingereza kidogo, financial freedom itahitaji solve lenyewe. Ya tatu, mwanaume apimwi kwa idadi ya wanawake aliowavua ujinga na kuwavisha maarifa. Namba 4, zipo aina fulani za wanawake kwa udi na uvumba unaotakiwa usiwakaribie na uwakimbie kabisa. Wale wanawake wanaozani uzuri wao ndio karata ya kumpata mwanaume yoyote. Namba 5, si lazima uwe kwenye mahusiano ndio uone umejikamilisha. Unaweza ukawa single na ukaishi kwa furaha tu huku ukisubiria mtu sahihi, na of course atakuja tu. Namba 6, jifunze tabia ya kuondoka kwa yule mtu anayehitaji sana endapo utaona ana mwelekeo katika maisha yako. Namba 7, usimpe mimba mwanamke ambaye bado hujampa mimba ya mawazo yenye tija akazaa maarifa yenye kuleta matumizi ya kuwa mama bora. Namba 8, usimwite mwanamke yupo cheap kwa sababu amejirahisisha mno kwako. Huwezi jua mwanamke huyo huyo ni mgumu kwa wanaume wengine sababu amekupenda wewe tu. Namba 11, kama unampenda mtu mweleze wazi, na kama upendo umeshaisha mweleze wazi pia. Ni vema akaumia kwa kuambiwa ukweli kuliko kuishi kwa kudanganywa kwa matumaini hewa. 12, of course mwanamke ama mwanaume anaweza akakusaliti, lakini Mungu hawezi kukusaliti. Hivyo kabla hujatafuta partner hakikisha unaye Mungu. Nihitimishe kwa kusema hivi, ukisoma vitabu vya kihistoria kuhusu Winston Churchill mpaka Abraham Lincoln na kutoka kwa Nelson Mandela mpaka kwa Martin Luther King Jr. Haijalishi ni kiasi gani mwanaume una nguvu kiuchumi, kiakili na mengine. Nguvu zako zinaathiriwa kwa kiasi kikubwa na mwanamke utakayemuoa. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike na hii ni moja ya kitu ambacho nimekuletea au kukupa update kuhusiana na DC wa Insta ambavyo yeye ameposti mambo 12 ambayo yeye anaamini kwamba yakiwepo yanaweza kuwa vizuri sana katika mahusiano. Mimi sina cha ziada mpaka wakati mwingine pia kupitia hapa pa Mandai TV, sehemu pekee ambako wewe unapata kujifunza au kuelimika kwa kina na kupata update nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine pia kupitia hapa pa Mandai TV.